Ebana, unaambiwa kwamba Ndemla ama Saidi Ndemla ameigomea Simba. Ameigomea Simba kivipi? Bana, unaambiwa kwamba baada ya Simba kutolewa katika michuano ya kimataifa, kiungo wa timu hiyo namzungumzia Saidi Ndemla amesema kuwa inahitajika juhudi kubwa kwa sasa kupata nafasi ya kuchezea katika kikosi hicho. Mchezaji huyo awali alikuwa akitegemea kupata nafasi katika kikosi cha kwanza endapo wachezaji wengine watakuwa wameiwakilisha Simba katika michuano ya kimataifa, jambo ambalo kwa sasa halipo kutokana na Simba tayari imekwisha kutolewa. Ndemla alisema kuwa Simba ina wachezaji wengi sana haswa katika eneo la kiungo. Msimu uliopita alipata nafasi baada ya wachezaji wengine kupumzishwa kutokana na kucheza mechi za kimataifa. Hivyo baada ya Simba kutolewa mapema itabidi ajitume zaidi ili apate nafasi ya kucheza. Simba kuna wachezaji wengi kwenye eneo la kiungo. Msimu uliopita nilipata nafasi ya kuanzia kwenye mechi ya ligi kutokana na wachezaji wengine kutoka kwenye mechi za kimataifa. Msimu huu tumetoka mapema, hivyo hakuna jinsi, itabidi nipambane ili ni mshawishi kocha anipe nafasi. Hayo aliyesema Saidi Ndemla. Ni kweli ukitazama kwamba kuna viungo wengi, na je, atapata vipi nafasi? Kweli msimu uliopita walikuwa wachezaji wengine wanapumzishwa, wengine wanacheza katika mashindano mengine ili kuweza kupata nafasi ya kucheza, na alikuwa anaipata vizuri kutokana na mashindano yalikuwa mengi kimataifa, hivyo wachezaji inabidi wale wakali waweze kupumzishwa. Sasa je, unahisi kwamba Ndemla atapata nafasi ya kucheza katika kikosi cha kwanza? Ni ngumu sana kwake kuweza kupata nafasi ya kucheza kama hatofanya vizuri. Inabidi apambane na viungo wengine ili aweze kuwa first 11 au hata benchi na kuweza kucheza hata dakika chache katika mchezo fulani. Kwako unahisi ikoje hii, kwamba ni kweli Ndemla hataweza kupata nafasi ama inabidi ajitahidi ama vipi? Dondosha comment hapo chini na mimi nitapita nazo, tutakujibu kama ilivyo jitihada zetu ambazo tunawafanya kwa mashabiki wetu ambao wanatufuatilia vyema. Maoni yako ni mazuri, kwani wengi wanatufuatilia, hivyo wakisoma maoni yako hata wewe yanaweza kufanyiwa kazi kabisa na habari husika. Bana, naitwa Rehema Kavishe kutokea channel namba 1 ambayo nakupatia zote kali. Embo endelea kujoin na sisi tufuatilie kwa taarifa zingine zote ambazo tutakuletea muda unaokuja. Nikutakie tu mchana mwema.